Ukiangalia hapa ni kama power saw ilikuwa inatumika. Hiyo sio kisu ama panga, hiyo ni power saw ilikuwa inatumika. Kwa hivyo
Hiyo gunia tukatafuta mmoja wetu tukamfunga makamba na chupa akateremka chini tuconfirm kama ni mtu ama ni nguruwe. Kumbe mmoja wetu kumbe kuteremka akapata ni mtu.
Kwa wakazi wa eneo hili la Kware, mtaa huu wa Mukuru kwa Njenga, wamelijua eneo hili kama la kutupa taka, lakini sasa miili imepatikana hapa. Je, ilikuwaje miili ya watu zaidi ya 10 wanaoaminika wote kuwa wanawake ikapatikana eneo hili la Kware? Hayo ndiyo maswali tunajiuliza, na haya ni makala ya Upekuzi. Jina langu ni Gabriel Mwokoma. Kisa hiki cha zaidi ya miili 10 kuweza kuopolewa kwenye jaa hili ni cha kutamausha na kutoa ishara ya udhaifu wa maafisa wa ujasusi na polisi katika utendakazi wao, huku visa vya mauaji vikiripotiwa kila mara. Ilianza tu kwa ndoto, mwanamke mmoja akijitokeza akisema ameonyeshwa kwa ndoto kuwa dada yake aliyepotea alikuwa ametupwa hapa. Huyu hapa ni mkazi aliyeonyesha dada yake mwathiriwa eneo hilo na kuanza harakati za uopoaji.
Tukakuja naye mpaka hadi kwa shimo. Kuja naye hadi kwa shimo tukaona gunia. Akatuambia anaonyeshwa gunia kwa ndoto. Akasema tuangalie wengine wamekatwa katwa, wengine bado wamekatwa into pieces, wamewekwa kwa magunia na wamefungwa na makamba. Na ambapo hao watu ingekuwa kama ni wa hapa karibuni tungesikia ripoti hapa karibuni. Maanisha hao watu ni watu wa kuku, ni watu wa kuletwa.
Kware police station is not very far from here. You know that this place is used as a dumping site for bodies. Yet a police station is barely less than a kilometer away. Is very, very concerning.
Dadake mwathiriwa alieleza ndoto iliyompeleka eneo hili la Kware na kutaka kujua kilichosababisha dadake kutupwa katika dimbwi hili la kutupa taka.
Kwa majina naitwa Evelyn Wetinte na Mai, cousin to Josephine Owino Mlongo mwenye alipotea. Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dada yangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia si uingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia a, mimi niko tu hapa. Kaniambia dada yangu mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. On Monday. Thursday nikatoka kazi nikasikia niko tired, sikupika mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia dadangu, nikwambie mi waliniua, walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mi siko mzima, lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Peris atakuonyesha hiyo maji. Unajua mimi sikai huku na kaka Yole. Kaniambia niulize Peris anionyeshe ile maji. Akaniambia unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Kamwambia na unaniambia nini? Unaishije kwa maji? Si urudi tuishi huku. Akaniambia hapana, mimi waliniua wakanitupa kwa hiyo maji. Nikaamka hivi nikampigia simu immediately. Kamwambia we, dada yako anasema ako kwa maji, maji ya takataka. Unaijua hiyo maji? Akaniambia hata jirani ameniambia saa hii ameota ndoto kama hiyo na akampeleka mpaka mahali hapo.
Tukio hili la kinyama lililowapandisha halaiki ya wananchi hasira, walizingira eneo hili kutaka kujua kilichotokea mpaka miili ya wanawake kupatikana hapa.
Bado tunaendelea na shughuli, si ndio?
Si ndio?
Na hatutarudi nyuma, tunasema hapa hivi tujaona msaada ya gava yoyote.
Hakuna.
Hapa tumejibaia.
Hakuna ni raia.
Sisi tunauliza hata mawadhe mwenyewe uko wapi? Ungekuwa uko area bado.
Si ndio?
Wakazi waliojawa na hamaki walizingira kituo cha polisi cha Kware kilichoko mita 200 kutoka eneo hili ambalo watu zaidi ya 10 wameweza kupatikana, kutaka kujua majibu ya walikuwapi maafisa wa usalama watu hawa wakiweza kutupwa na kupotelea hapa. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Amolo Odinga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka walifika eneo hili kutaka kujua, je, ilikuwaje wanawake zaidi ya 10 wakapatikana eneo hili?
Imefanyika hapa. Nimeona pale chini kwa shimo pale ambapo mizoga zimekuwa zinatupwa ya binadamu. Hawa watu ambao wanaweza kufanya kitendo kama hiki ni wanyama, ni wanyama, ni wanyama. Hii ni unyama mtupu sana. Tangu uhuru wa Kenya miaka 61 hakujatokea kitendo kama hiki.
Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanawaua. Wangapi anasema mazungumzo tawe? Basi wangapi anashukuru baba wakuja kusimama na watoto wake?
Baada ya siku tatu ya uopoaji wa miili eneo la Kware, tarehe 15 Julai Jumatatu, polisi kupitia taarifa walisema wamemkamata mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alikuwa na haya ya kusema walipomkamata mshukiwa mkuu.
Today, early this morning, at around 1, we arrested the prime suspect named Collins Jumaisi Khalusha. We did recover, yesterday we did recover one more body, bringing the total to 9 bodies recovered so far.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai Amin Mohamed alisema mshukiwa kwa jina Collins ni muuaji wa msururu hatari.
So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities? All these are hypotheses that as investigators we have tried to bring on board. We have deployed our best investigators, our homicide team, which is one of the best, which and as a country we should be proud of. I'm convinced that in the fullness of time, we are going to address this problem, go to the bottom of this matter.
Baada ya DCI kutoa ushahidi wa mauaji hayo na kusambaza picha za mshukiwa mkuu mitandaoni, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii walianza kuibua maswali sihaba kuhusu mshukiwa huyo aliyekiri kuwaua na kutupa miili ya wanawake 42 kati ya mwaka wa 2022 na hivi majuzi Julai tarehe 11 Mwaka huu wa 2024.
Kule Nairobi imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation.
Polisi walimkamata mshukiwa mmoja, lakini je, ni kweli yeye ndiye aliyehusika na mauaji yote haya? Alipokuwa anaishi, je, hakuna aliyejua uhuni huu unaendelea kwa miaka 2? Uchunguzi unaendelea, lakini ushahidi wa DCI unatiliwa shaka na wananchi. Uchunguzi wa kina kuhusu walioko wanafamilia wa Collins Jumaisi Khalusha ulibaini kuwa Collins Jumaisi Khalusha ambaye ni mshukiwa mkuu ako na familia yake halisi. Na hii hapa kauli ya familia ya Collins Jumaisi Khalusha.
Amesoma Kagubutu Primary. Baba yake alikuwa anaitwa Elijah Jumaisi. Na tuliishi, alinioa mwaka wa 79, akafa mwaka wa 95. Alimaliza 8 akafanya vizuri, wakamuita shule. Vile walimuita shule na nikaona mimi sina pesa ya kumpeleka huko, na nikampeleka Uganda. Alisomea Uganda. Vile alisomea Uganda, alisoma huko miaka 3. Miaka 3 hiyo mimi nikamwacha huko, nikarudi Busia penye nilikuwa naishi, nikamwacha huko Uganda. Sasa vile nilienda Uganda sikumpata, nilipata ati ametoroka na mwenzake, wamekuja Nairobi.
Kisa chenyewe ambacho kitendo ambacho ametenda ni kibaya, kibaya mno, kibaya ambacho mimi siwezi sema afanywe hivi wala afanywe hivi, ila nitaomba tu serikali ifanye uchunguzi ijulikane kwamba ni ukweli ama sio ukweli.
Tarehe 16 mshukiwa Collins alifikishwa katika mahakama ya Makadara kujibu mashtaka ya mauaji. Aidha, wakili wake alidai mteja wake alidhulumiwa na kuteswa na polisi na kushurutishwa kukiri mauaji haya. Huyu hapa ni wakili wa mshukiwa.
Yeah, yesterday we were treated to some circus, and today as we come to court, we would expect that whatever evidence that was paraded, it will be produced to court. We expect that whatever the prosecutor or otherwise that shall be producing to court, we wouldn't want them to seek more days for evidence. What was paraded yesterday is enough to proceed with the trial. So I'll be much baffled when the investigating officer or the DPP goes to court seek more additional days for investigation.
Police
person gives a confession, there are due processes in which it is done. Remember that the respondent, as per now, is under police custody. What goes around, nobody knows. So the manner and the circumstances in which he gave the confession, we cannot talk of now at this moment. Sham. Yeah, because what they are seeking under miscellaneous application is to seek more days. Yet yesterday you saw the acting Inspector General And the counterpart DCI parading some purported incriminating evidence. Why would they do that yesterday? Yet today they are coming with a miscellaneous application seeking more days. I think it's time Kenyans be told the truth. Let's know the truth, and it will set us free.
Maswali kichwani hii leo ni kuwa serikali ilikuwa wapi miili zaidi ya 42 kuweza kutupwa eneo hili? Je, wananchi wako salama kwa taifa lao la Kenya? Polisi wanapaswa kuwajibika na kuhakikisha wanatoa ulinzi kwa raia na kuchukua hatua za haraka za kupambana na uhalifu.
Pata siku kutatokea kisanga kingine, bado utapata story ni ile ile. Na sasa kwa wakaaji wa Mukuru wameibandika jina, wanaita Shakahola Part 2. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali, William Samoei Ruto, wewe ndiye rais hapa saa hii 001. Imagine ni nini dunia mzima ikiona baada ya nini, baada ya wiki ni vifo, vifo, vifo. Haileti picha mzuri.
Na mnaona kuwa bado kuna mili mingine iko huko ndani?
Iko, tunashuku mili iko kwa sababu tungewacha, kwa sababu jana mili tulitoa hiyo wanasema ni sita ya, ambayo ni ilikuwa mili tisa kulingana na wenye walikuwa pale, lakini tukamkia leo, na ukiangalia magunia yenye tumeleta hapa tano ni sehemu tatu zikiwa kwa imewekwa bag kando kando, then bag moja ilikuwa ni takataka peke yake, lakini ukiangalia kwa hizi mili unakuta ni mwili hiyo nusu, then kumewekwa takataka ndani so that ile takataka ikikunywa maji ile mwili ina sink. Lakini tunasema tunashukuru mwanadada mwenye alijitokeza akasema ameonyeshwa ndoto ya kwamba kuna mambo inaendelea wapi, inaendelea pale. Na ukiangalia ile mili si ati ni mambo na kunyongwa, mambo ya nini, ni kuuliwa kinyama. Na unaweza na kulingana juu mimi niko hapo, watu wameniona nilikuwa na gloves kwa sababu si ndio tulikuwa tunafanya ile kazi.
DCI inapaswa kuhakikisha uchunguzi wa kina na wa haki ili kuhakikisha wahusika halisi wanakamatwa na kupelekwa mahakamani.
Nilipata report tarehe 24, nikapigiwa simu na rafiki yake mwenye anaitwa Rosi, akaniambia Blaze amepotea, haonekani.
Kuwa mwezi wa 4 tarehe 28 on Friday, alienda tu asubuhi kama kawaida, na wakati ilifika saa 11 ya jioni tunajaribu kumpigia simu tukijiuliza kwa nini mpaka saa hii Irene hajarudi kwa nyumba.
Mauaji ya wanawake katika eneo la Kware ni ishara ya tatizo kubwa la usalama na haki nchini.
Friday usiku saa 3:30 saa 4 kupiga simu yake, mwanaume ndiye alishika simu akaniambia kwamba Blessy ameshikwa kondani Thika police station. Mi kwenda Thika Sunday sikumpata, nikaangalia police station zote sikumuona.
Simu tu message imetumwa, ni nani mwenzangu? Nikamwambia mimi ni sister yake. Akaniambia niende Thika police station, ati sister yangu ameshikwa, niende Thika police station ama nimpigie simu on Tuesday.
Ni muhimu kwa serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka na madhubuti kumaliza mauaji.
Serikali tunaiomba tafadhali, ingawa kesho tutaamkia bado pale, tutaendelea kutoa ile mili, lazima tutakuja na idadi kamili, na tunaomba serikali wachae kutudanganya. Sisi ndio tuko ground, mili yenye tumetoa tunajua ni ngapi.
Wananchi wanahitaji kurejeshewa imani yao kwa usalama wa taifa. Ni sharti maafisa wa polisi na wa upelelezi waweze kuwajibika ili visa kama hivi visiweze kujirudia. Jina langu ni Gabriel Mwokoma.